Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Wanasema sumu haionjwi wala shilingi haichezewi kwenye tundu la choo. Haji Manara ajiingiza kwenye himaya za askari magereza. Je, unajua kivipi, kwa nini na nini kimempata? Basi baki na mimi nikupe taarifa kamili. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Nikuombe wewe ambaye bado huja subscribe, usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele ili kuweza kuturn on notification. Kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa na sehemu mbalimbali, wengi wanaongelea sakata la Haji Manara na askari magereza. Na hii ni baada ya Haji Manara kutoa maneno ambayo wengi waliyachukulia kama dharau kwa jeshi la magereza au kejeli kufuatia video yake inayosambaa. Kwa ambao hamjaona video hiyo au kusikia maneno hayo ambayo Manara anadaiwa kulidharau jeshi, ni hivi. Majuzi kulikuwa na mechi kwenye uwanja wa KMC ambapo Yanga walicheza na jeshi la magereza Tanzania Prison, na Yanga waliibuka washindi wa goli 4-0. Kwenye mchezo huo Haji Manara alienda kuangalia, na muda anaondoka alianza kufanya mahojiano na waandishi wa habari akiwa maeneo ya parking. Katikati ya mahojiano yale, ghafla alikuja askari magereza na kumtaka Manara aondoe gari yake, kwani amezuia gari la magereza na magari mengine nyuma kutoka. Kwenye majibu ya Manara alitamka maneno yaliyoonekana kama dharau, kama vile kawatishe wafungwa wenzako na kadhalika. Tumsikilize hapa.
Huyu jamaa anasema nini kwani? Eh? Eti anasema nini? Ah, gari yao. Tunatoa service ndugu zangu hao wanahabari. Sasa mbona kwa hiyo kwa gari yenu? Ah, wewe huwezi kutoa amri hiyo. Wewe nani katika jeshi? Kwa sababu uko magereza. Unaweza ukaamini kwa maombi ukatoa amri hiyo? Yaani kwa sababu wewe ni afisa magereza kweli? Yaani kwa hiyo gari inahusiana nini na interview yangu? Kwa hiyo ukishakuwa afisa magereza unaweza ukatoa amri kwa kila mtu. Unadhani kuna mfungwa hapa? Wewe sikiliza, watolee amri wafungwa wenzio, sio mimi, sawa? Wala hao huwezi kuwatolea amri. Gari lenu linahusika vipi na interview yako? Hao unaweza ukawatolea amri hapa. Wewe sikiliza, kwa huwezi kutoa amri tena, nilikuwa sitaki kuondoka. Haya, ngoja nifanye hivi. Mimi nazipenda hizo shati. Haya, leta askari wenzio. Eh? Uzi huyo. Utakutisha mimi utanishika askari magereza.
Kauli hizi za Manara wengi walizichukulia kama dharau na kejeli kwa jeshi la magereza, ambapo kwenye mitandao ya kijamii Watanzania wengi walipigia swala hili kelele. Je, baada ya kauli hizi jeshi la magereza lilichukua hatua gani? Siku moja baada ya kauli za Haji Manara, jeshi la magereza lilionyesha kushindwa kukaa kimya, ambapo lilijitokeza na kutoa kauli. Jeshi la magereza lilitoa taarifa kwa umma juu ya kauli za Haji Manara, ambapo liliandika hivi, na nukuu: Taarifa kwa umma. Jeshi la Magereza Tanzania Bara linapenda kuujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 18 uliochezwa tarehe 22 mwezi wa 12 2024 kati ya timu ya Young Africans na Tanzania Prisons katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari alilokuwa amelizuia liweze kupita na yeye aendelee na mahojiano yake. Hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana, yenye viashiria vya kutweza utu na yenye mwelekeo wa kulifedhehesha jeshi la magereza. Uongozi wa jeshi unatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Imetolewa na SACP Elizabeth Mbezi, msemaji wa Jeshi la Magereza. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, hiyo ni kauli ya Jeshi la Magereza likionyesha kutokupendezwa na kauli za Haji Manara na likisema halitosita kuchukua hatua kali. Huku duniani wanasema muungwana huchutama. Masaa machache mbele, Haji Manara alijitokeza na kuomba radhi kwa jeshi hilo la magereza, lakini pia kwa watu wote ambao hawakufurahishwa na kauli zile. Kisha kutoa maelezo ilivyokuwa, akijitetea kwa kusema yeye aliongea pia kishabiki na kauli za kimpira. Hakujua kama yule ni afisa magereza, bali alijua ni shabiki wa timu ya magereza. Tumsikilize.
Assalamu alaikum Watanzania, washabiki wa mpira na wote ambao tabahatika kuisikiliza video hii. Ni vizuri nikatanguliza neno kubwa na zito la samahani kwa yeyote ambaye amekwazika kwa namna moja au nyingine kutokana na video ile, hususan jeshi letu la magereza na askari wake wote, lakini pamoja na yeyote yule ambaye kwa namna moja au nyingine amekwazika na kile alichokiona kwenye mitandao ya kijamii.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotokea. Je, wewe una lipi la kusema juu ya kauli za Manara mara kadhaa? Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Baki na sisi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.